Kwambia Qur'ani imeshuka mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7. Mungu aliweka juzuu 30, akaweka sura 114, kwa sababu sura 114 kila sura ikawakilisha bismillah moja. Kwa kuwa sura zipo 114, automatically bismillah nazo zitakuwa 114. Lakini surati Tauba mbona haina bismillah? Lakini Mungu alishajua kuna watu watahoji zitatimiaje bismillah 114. Katika surati Namli Mungu akaweka bismillah mbili, moja inaanza mwanzo wa sura na moja ipo katika aya 30. Suleiman anaandika barua kwa Malkia Balkis, barua inaanza kwa kusema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Amenipa nafasi ya kusema mbele ya kina Sheikh Yusuf Diwani, mabingwa hawa wa kusema. Sasa ukipewa nafasi ya kusema unatakiwa uchunge unasema nini. Lakini mimi kanionea, kwa sababu ilipaswa na mimi nisikilize kile wanachosema wasemaji, lakini yeye kanipa maiki mimi kusema. Lakini mazali nimekuwa ng'ombe wa shughuli, maana ng'ombe wa shughuli una jinsi, utaluka luka, utakwenda utarudi, lakini mwisho wa siku utachinjwa tu. Lakini na mimi nitasema dakika 5, alafu nitampa wasemaji waendelee kutuwaidhi. Mabwana, sisi ni watu, sote hapa ni watu. Mungu akikuumba duniani kuwa mtu umebeba lawama, tena lawama wenyewe kubwa sana haisemeki, kwa sababu lazima utambue kwa nini Mungu aniumbe mimi mtu wakati kuna ndege, kuna wanyama. Kwa nini wewe umeumbwa kuwa mtu? Mungu alikuumba kwa sababu yake maalum kabisa. Wala usijidanganye kwenye dunia umekuja kutafuta hela, uongo. Usijidanganye katika dunia umekuja kufanya kazi, uongo. Duniani umekuja kwa sababu ya kutafuta kitu maalum. Wazee mnanisikia? Ndo nasema. Na kitu chenyewe ni nini? Katika vitu viwili wewe unatafuta kimoja. Aidha unatafuta pepo au unatafuta moto basi. Na viwili hivyo kimoja kupatikana simple sana na chengine kigumu. Unajua moto rahisi eh? Yaani ukitaka kwenda motoni simple sana, wala usijipe shida. We acha kuswali, acha kufanya matendo mema, we fanya mabaya mabaya, moto unakuita. Na moto umeumbwa katika mambo ya kufurahisha: kuzini, kudhulumu, kuiba, kuongopa, kusengenya, kufanya mabaya, kuua, kupata pesa. Ndio moto umeumbwa katika mazingira hayo. Ina maana Mungu alikuwa anajua vitu vibaya kabla ya sisi, na ndio maana akakwambia wewe bwana, ukiiba wewe utakwenda motoni. Lakini sheria za nchi wanajua nayo kuiba vitu vibaya, ukiiba si tutakupeleka jela. Utofauti tu kwa Mungu utakwenda motoni, duniani utakaa jela, lakini kitendo cha kuiba ni kibaya duniani kwa wanadamu na kwa Mungu. Sasa moto ndo umeumbwa hivyo, simple sana. Lakini pepo imeumbwa kwa ugumu kweli kweli, na imeumbwa katika mambo ambayo yanachukiza kweli kweli. Moja, kutoa sadaka. Wewe unaonaje katika kutoa sadaka? Hela ya kwako mwenyewe, bandarini unaenda kubeba mizigo mwenyewe, unafanya kazi ya kuumia mwenyewe, asubuhi alfajiri unatoka unaenda kazini unarudi saa 3, lakini ukiipata ile pesa tu, Mungu anakuambia kama una shida na pepo, pesa yako iende kwa mayatima, pesa yako iende kwa wajane, pesa yako iende kwa maskini, pesa yako iende kutenda mema. Wewe unaonaje? Kusema hela yangu mwenyewe afu napangiwa masharti. Ndio maana ukaambiwa pepo ngumu.
Kuswali. Yaani sometimes unaweza kuwa ni kiswali Mungu anapata nini? Yeye ndo anapenda hivyo, we swali. Alfajiri mji ya Mbeya uko baridi yake haikamatiki. Mtu anacha kitanda, Allahu akbar, Allahu akbar. Unatakiwa uache kitanda babu ukaswali, unaweza? Baridi la Mbeya mchezo. Kuna mjinga mmoja aliwahi kunidanganya, sijui kama kweli. Na mpumbavu mmoja katoka Dar es Salaam na gari yake kafika Makambako pale, baridi kweli kweli. Kaenda tena kujisaidia haja ndogo. Wanasema ule mkojo uliganda kwa baridi. Akawa anauvunja. Lakini yule kandanganya, muongo yule. Hakuna baridi hilo duniani. Hata hiyo Uingereza hakuna. Ndo nasema hivyo. Asema nataka niseme. Asa nyinyi mmeacha kuwapa mashehe, mmenipa mimi, mnategemea nini? Mimi ndo nasema. Ndo hivyo. Lakini sasa shida yetu kubwa sisi ni pepo, sio moto. Na ndio maana tuko katika dunia tunafanya mema tupate pepo. Na duniani hatukai sana mabwana, tusidanganyane. Kila mtu ana siku yake maalumu ya kuondoka. Wakati unapuliziwa roho zile siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Mungu anamtuma malaika ukiwa katika tumbo la mama yako. Unaingia mkataba na Mungu wa mambo manne. Sikiliza mzee Mbonde. Malaika anakufuata, anakuita kwa jina kabla jina ambalo baba yako na mama yako hawajakaa vikao kukuita. Kama Amina utaitwa Amina, kama Abdallah utaitwa Abdallah, utaitikia Rabbika. Atakwambia Mungu anataka kupeleke duniani ukafanyia ibada. Miaka mingapi na kutosha kukaa duniani? Unakaa unafikiria, unamwambia Mungu nipe miaka 60. Wewe bwana mkubwa, miaka 60 inakutosha sana? Hiyo mimi inanitosha kukaa duniani. Dondoka saini. Unadondoka saini miaka 60. Wengine mmeandikisha miaka 40. Wanasema ukiishi duniani miaka 40 sawa umeishi na siku 21,300. Ukihesabu miaka kama utaiona mingi, hesabu siku ndo utaona hapa hamna kitu. Kuna watu mkaandikisha 50, kuna watu mkaandikisha 40. Mungu akasema nataka ukafanya ibada nitakulipa pepo. Huenda we ungepata hoja kwa nini? Ungemwambia Mungu nilishindwa kwenda katika mambo ya dini kwa sababu damu niliishiwa. Mungu akakutengenezea mwili wako, damu inachafuka, inasafika. Hakuna kiwanda cha kutengeneza damu duniani. Unaonaje kama Mungu angetumbia mtungi ukawa na mfuniko? Unakwenda ntilia buku tano, anachukua mrija anafanya krrrr, unafunga, unatembea. Umefika mbele, damu imeisha, unampigia mwenzio shediwani, wai pale kanichukulia kidumu cha lita 6. Anafata, anakufata ulipo, anakumiminia, unajipiga start hata nyinyi nyinyi, unaondoka zako. Nani angeweza kuishi wazee? Kuna mtu angeweza kuishi? Macho leo hulipii chochote, unatazama ya halali ya haramu, Mungu kakupa tu. Mungu angesema kuna uniti za macho kama uniti za umeme, tungeombewa dude lina namba namba maeneo haya. La kutilia unit. Unatuma 5,000 unapata Jibrilu, unapata unit 6. Jibrilu bwana noma kweli. 5,000 unit 6. Tungekuwa tunawalalamikia mpaka malaika. Maana si hatari kwa kulalamika sisi. Unamwambia mwenzio niekee 15 30 leli okay, macho anafumuka. Hela imeisha, macho anafumba. Tungekuwa tunaika ratiba za kulala na kuamka. Unalala saa 2 unaamka saa 7 ya mchana. Na ukiamka ufinyui macho. Kwa sababu gani? Unity zisije zikaisha. Lakini Mungu wa inna hadainahu sabila imma shakira, kakuachia mwenyewe bwana, mimi sikuulizi kitu, fanya unavyoweza, lakini nimekuwekea malaika naandika kheri, malaika naandika dhambi. Waislamu tunaelewana?
Sasa leo mtu ukimtajia kufa anakuona kama we mzembe. Wallahi wa billahi, ukimtajia mtu kufa anakuona we mzembe. Hata vibaka barabarani hao, mtu kapita pale na simu yake anachezea kwenye daladala, kafanya bak, alafu akananyosha barabara anakimbilia cheka kule stendi. Watu huyo huyo kamata, piga, ua, wakamkamata wakampiga mpaka kafa. Basi vibaka wenzie wakikaa maskani wanatiana ujinga. Yule mwana kufa kataka mwenyewe. Unapola alafu unanyosha barabara. Kwa nini raia wasikuungie? Pola, kimbilia bondeni bondeni huko, watakuona nani? Kwanza wanaogopa huko. Wanaamini yule bwana kifo kakitafuta mwenyewe. Hata wewe tukikupa habari ya msiba, mzee Saidi kafa, utaulizwa kwani alikuwa anaumwa? Unaambia yeye sukari, miezi 6 kaenda South Africa, kamaliza tiba zote za kisuna kafa. Mtu utamuona yeye. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi, aka. Alafu anakuambia kila asubuhi nafanya mazoezi. Kwa nini? Anajiwithdraw, anajitoa kwenye tatizo lilomfanya mwenzie afe, yeye anajitoa. Kama watu wanakufa kwa sukari, mimi nitaipata wapi? Au ya mzee Abdalla kafa nini? Bodaboda kapanda vibaya, basi unaambiwa bodaboda yeye na dereva wake wote nitolee. Semi limewapitia. Anakwambia kwenye maisha yako ushai kuona mimi napanda bodaboda? Wale sio madereva, ndio maana tunakufa sana. Wanasahau Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka mayitu wa innahu, alisema Sheikh Sebas, al-i'tibaru ma yakunu, Muhammad, wewe maiti na umma wako maiti vile vile. Sisi tunatembea tunaambiwa maiti, Mtume anatembea anaambiwa maiti. Kwa nini? Mungu anataja tukio lako la mwisho. Kwa mfano, umechukua sufuria ukatia maji na unga juu, chini kuna moto ukawa unasonga. Mtu akikuuliza unapika nini, unamwambiaje? Ugali. Kwani ule ndo ugali? Ule unga mpaka ukamilike ndo unaitwa ugali, lakini wewe kwa sababu hutaki shida unatanguliza la mwisho, huu ugali bwana. Au kijijini umechukua sumeno lako unakata kwa bwana, unakata nini? Mbao. Hii ndo mbao hii. Lakini unataja tukio la mwisho, tukio la mwisho ni mbao. Na ukitaka kujua kwamba wewe unakufa, tazama sura yako. Ukifika nyumbani kachukue picha waliopiga mwaka 2000. 2000 tu kachukue ile picha. Alafu iweke ukutani. Chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kiweke nacho ukutani. Jitazame sura lako la 2000 na la sasa linafanana? Bwana, linafanana? Sasa lifanane kwa nini na wewe mtu mmoja? Halifanani, unaweza ukajikataa huyu sio mie huyu. Sasa hiyo 2023 miaka 10 au kioo kinadanganya, kinaweza kukilaumu kioo ujue. Sasa chukua miaka 10 mbele, tutakuwa katika hali gani wazee? Mabwana, tutakuwa katika hali gani? Basi tuachane na mambo ya dunia, tujitahidini sana kufanya ibada ili tukutane peponi. Unajua mimi nina kitu najiulizaga sana ambacho sijui elimu yangu ndogo au vipi. Kwani mtu ukiwa na hela duniani ndo nini yani? Kwa mfano wewe umekuja kuswali ya dhuhuri, umekuja na V8 namba D jeusi, unataka kutuonyesha wewe tajiri. Alasiri ukasema unataka kuja kutukomesha, ukaja na Crown namba D nyeusi. Magharibi ukaja na Alphard namba D jeusi. Swala ya Isha ukaja na Noah namba D jeusi. Tumemaliza kuswali, umechukua familia yako huyo unaenda kula mishkaki. Hivi Waislamu nikuulizeni, kule kubadilisha badilisha magari unaongezeka nini? Kuna kitu unaongezeka? Sawa sawa, umechukua V8 unakwenda Tanga, na mimi napanda Simba mtoto naenda Tanga. Kufika ni kule kule bwana. We utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biliani na nyama ya ngamia na mimi nikapiga ugali na tembele na mlenda, kushiba ni kule kule. Wewe utashiba na mimi nitashiba. Ukiyajua hayo, wa malhayatu dunia illa mata, dunia si chochote, ni udanganyifu. Tumeletwa hapa kwa ajili ya kutafuta pepo jamani, sisi tunaelewa. Na hapa tulipo ndo pepo. Saizi malaika wanaandika thawabu zetu, profaili zetu zinajazwa za mkono wa kulia.
Wala msijisikie tabu, mmeacha mambo yenu mmekuja hapa. Hapa nyinyi mnavuna kwa ajili ya kwenda kuishi maisha ya akhera. Miaka 60 70 tu. Ukizidishiwa umepewa zawadi. Mungu akikupa miaka 80 hiyo zawadi, na zawadi yake haiachwi bure. Ndio maana hata serikalini ukifanya kazi kustafu miaka 60 60, wamefuata ule ule umri wa kuishi ule. Huu miaka 60 atakaa mitatu atakufa, mali zake kashamaliza basi. Wana akili wale. Ndio Mtume alivyosema 60 70. Ukizidishiwa umepewa zawadi. Mungu akikupa miaka 80 zawadi hiyo. Lakini zawadi yake ina masharti. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq. Tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Miaka 80 utatembelea mkongojo. Ndio maana hata serikalini hawataki tena kukuajiri. Miaka 90 ndani, asubuhi juani, jioni ndani. Miaka 100 ndo unalishwa kabisa, lakini 60 70 kama una 59 kakaangu unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kuna mzee ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndo safari hiyo. Kama una vijumba vya urithi msikitini hapa nikakusaidia. Ukiwaambia hivyo wanakasirika. Yaani wewe babako ana miaka 90, chukua sanda, mwambie baba, hii sanda nimenunua ili ukifa tusipate tabu ya mchango. Jioni kikao. Huyu bwana kaniona mimi natangulia. Sasa miaka 90 unakwenda wapi kama sio kufa? Nimalizie watu wanavyoogopa kufa pale kwa Azizi Ali. Baba na miaka 64, mama 60. Wakazaa mtoto akafikisha miaka 14. Yule mtoto muda wake wa kufa ukafika, kafa. Wale wazee waliongea. Mungu kamuonea. Bora tungekufa sisi tuliokula chumvi hiki. Kafaidi dunia lini huyu? Yale maneno kuna shehe mmoja akawasikia, akawaambia kwani nyinyi mnasemaje? Bwana Mungu kamuonea mtoto wetu, kwa nini? Kamuua mdogo, bora tungekufa sisi. Akawauliza, nyinyi mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Kashaurianeni nyumbani. Afu mje kunipa jawabu. Wamefika nyumbani kila mtu kapotezea. Saa 7 ya usiku mama anamuuliza mume, mume wangu unayakumbuka maneno ya shehe? Yepi mke wangu, uko tayari kufa mtoto arudi? Ah, mimi nakusikiliza wewe. Mama sana, mimi nakusikiliza wewe. Kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Ukikubali mke mume wangu na mimi nimekubali. Ah, wewe umebeba mimba miezi 9, unajua uchungu wa mtoto wewe. Shehe walibishana mpaka swala alfajiri. Mama akasema bora tufe tushakaa duniani. Unajua kina mama wana uchungu uchungu kidogo. Wakamfuata shehe, si tuko tayari kufa mtoto arudi. Akamwambia Ijumaa njooni nyumbani mtakufa. Wale Alhamisi wakaanza kupita kila nyumba. Jamani, sisi tunakufa. Mtoto wetu anarudi, mkae naye vizuri. Ana nyumba yake, gari zake, mashamba yake. Muyatazame jamani, msimtese mwanetu. Sasa Ijumaa imefika, watu wameswali, shehe akakaa kati, baba kaa kule, mama kaa kule, shehe kakaa kati. Nauliza tena, mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Kikapita kimya cha dakika 2, hajajibu mtu. Maana wakaona sasa hii kweli. Akasema nauliza tena, mko tayari? Baba anamuuliza mke wangu unasemaje? Ndio vile vile. Mke akamwambia kama kugaili tugaili tu. Wakapambana, mama akasema tushaaga kufa, bora tufe tu mtoto arudi basi. Shehe kafeli, hamna dua la kumfufua aliyekufa. Zilimalizika wakati wa Bwana Isa au Bwana Yesu alipomfufua Lazaro, ndo dunia ilibadilika, ilimalizika pale. Ndo watu walifufuliwa wakiwa wamekufa basi. Wengine wote hakuna. Shehe kafeli kwa sababu shehe anataka wale washindwe wenyewe na wale wamekaza. Atakufa atakufa mmoja mmoja. We baba kaa kule, mama kaa huko. Mimi nikichagua mtasema napendelea. Nitamchinja kuku hapa. Kuku huyo Mungu akijalia akija kufia kwako we baba, we ndio utaanza kufa. Akifia kwako we mama, we ndio utaanza kufa. Shehe alipiga mkwala wa dua kama masaa mawili. Akachukua kisu, bismillah, Allahu akbar. Kuku pap, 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 pap. Mungu si Asmani akaenda kwa baba tena miguuni. Baba akamtazama, huyu anaweza kufia hapa huyu. Hapo shehe akasema mazali kafa mwanamume natosha. Akachukua mguu akampeleka kwa mkewe. Shehe mkewe naye akamrudisha. Baba naye akampeleka. Mama naye akamrudisha. Baba alivyokuja kwa baba mara 5 akamtia shuti kule. Akamwambia wangu tuondoke bwana, hamna habari ya kufa.
Kwa hiyo jamani, tutakufa. Wacheni kuipenda dunia, tupendeni maisha ya akhera. Tusemeni inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwambia Qur'ani imeshuka mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7. Mungu aliweka juzuu 30, akaweka sura 114, kwa sababu sura 114 kila sura ikawakilisha bismillah moja. Kwa kuwa sura zipo 114, automatically bismillah nazo zitakuwa 114. Lakini surati Tauba mbona haina bismillah? Lakini Mungu alishajua kuna watu wataoji zitatimiaje bismillah 114. Katika surati Namli Mungu akaweka bismillah mbili, moja inaanza mwanzo wa sura na moja ipo katika aya 30. Suleiman anaandika barua kwa Malkia Balkis, barua inaanza kwa kusema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.